Mheshimiwa askofu wetu mpya Simon Chibuye Masondole kwa neno la shukrani.
Wahashamu mababa askofu wakuu, wahashamu askofu, mapadre, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa na watawa, waumini wote na watu wote wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki imezingatiwa, natambua uwepo wa kila mmoja wenu. Na kwangu ni shukurani. Shukurani ya kwanza kwa Mungu. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu katika watakatifu wake, kwa maana mema yake yasiyohesabika kwangu ni mengi, kwa kuniumba, kunipa maisha na nafasi ya kuishi duniani bila kuacha kuniita katika imani ya Kikristo na ya Kanisa Katoliki. Hakika yeye ni jabali langu, na tena wema wake na huruma yake ya milele. Ee Bwana Mungu, nitakuhimidi daima na asante kwa wito mtakatifu. Enyi wazazi wangu na familia yangu, napenda nimshukuru sana Mama Dorothea Nyamtondo Simon na Baba Andrea Masondole Lukumbuja au Lukumbuzia kwa kunizaa, kunilea, kunifundisha dini yetu ya Kristo na kunisomesha nikiwa mtoto wa nne miongoni mwa watoto wao 11. Pia nawapendeni sana jamaa zangu wote mliopo hapa. Kwa Baba Mtakatifu Francisco, shukrani zangu nyingi sana zisizoweza kufumbatwa katika kiganja, kwa vile zinazidi kipimo, zimfikie Baba Mtakatifu Francisco kupitia kwa mjumbe wake Mwasham Monsignori Marek Solwinski, askofu mkuu na balozi wetu. Baba Mtakatifu, tangu siku ile ya tarehe 6 mwezi wa 4 uliporidhia nijulishwe kuwa kwa maongozi ya Mungu Roho Mtakatifu umeniteua kuwa kasisi mkuu wa jimbo la Bunda, sikomi kukuombea. Na kushukuru sana Baba Mtakatifu, na kushukuru sana pia Baba Askofu Mkuu Mareki na ofisi yako yote chini ya katibu wako Monsinyo Don Marco kwa kuwa karibu nami na kwa maelekezo, shauri na nasaha za kunijenga kila mara. Enyi baba zangu na kaka zangu maaskofu wakuu na maaskofu, kwa namna ya pekee napenda nikushukuru sana Askofu Mkuu Renato Nkwande wa Jimbo Kuu la Mwanza, mwalimu wangu na mwalimu wetu, askofu wangu na kaka yangu katika urika wetu wa kipadre na kiaskofu. Toka nilipokuwa kijana mdogo Form 2 Nyegezi Seminary, ulinifundisha kama mwalimu na baadaye kama rekta wangu. Kiu yako na sala yako ilikuwa ni kuniona nikifanikiwa na kusonga mbele katika masomo na maisha ya wito mtakatifu. Tulipokuwa bado sote mapadri wa Jimbo Kuu la Mwanza, ulishiriki kunipeleka shule kwa masomo ya juu, na ulipokuwa askofu wangu jimboni Bunda, umetamani sehemu ya mafanikio yako iwe ndiyo mafanikio yangu. Baba, hakika wewe huna mfano, wewe hulinganishiki, wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu, wewe ni jembe letu. Tena itoshe kusema tu kuwa ulipo tupo, na daima nitakuombea sana. Pamoja na wewe nimshukuru sana kaka yangu katika urika na upadre Askofu Flavian Kasala wa jimbo la Geita na Askofu Michael Msonganzila wa jimbo la Musoma ambaye ni mlezi wangu wakati ule wote tukiwa jimbo kuu la Mwanza. Nimshukuru pia Askofu Mkuu Damian Dallu wa jimbo kuu la Songea kwa kuniongoza na kunifundisha katika matayarisho yangu ya siku hii. Mbarikiwe sana wapendwa, mpaka mshangae. Tena nawashukuru maaskofu, baba zangu na kaka zangu, maaskofu wote kwa kunilea, kuniombea na kunifanya niwe hivi nilivyo sasa. Enyi ndugu, jamaa na marafiki, enyi wapendwa sana ndugu, jamaa na marafiki zangu, ninapenda kutambua uwepo wenu pamoja nami katika sala, maombezi na majitoleo yenu ya hali na mali. Baadhi yenu tumekuwa pamoja seminarini tukiishi kama watoto wa baba mmoja, tukasoma pamoja, tukala pamoja, tukacheza pamoja, tukaisaidiana kitaaluma na hata kiroho na kimaadili. Baadhi yenu tumekutana na kufahamiana katika maisha, mkanishika mkono na kunisaidia sana. Kila mmoja wenu nampenda sana na kwa hakika ninawathamini ninyi nyote. Marafiki zetu toka Italia, Mama Mkuu Sister Patricia Coppola na kaka yangu Franco Testa, pense potete seguire bene, na wengine mnaowakilisha kundi kubwa lililobakia Italia. Napenda niwaambieni kuwa tunawapenda sana sana. Hakika Bunda ni nyumbani kwenu na Bunda ni jimbo lenu. Muda wowote na wakati wowote njooni muwasalimu na muwalee watoto wetu wa kituo cha Mtakatifu Francis wa Asizi kilichopo Balili hapa nyumbani Bunda. Wapendwa sana ndugu, jamaa na marafiki, na washukuruni nyote kwa kunisaidia na kuniwezesha. Hakika nimetambua kuwa jambo langu ni jambo lenu na furaha yangu ni furaha yenu. Mungu anayepita mema na wema wote apajazilize pale mlipopapunguza kwa majitoleo yenu. Enyi viongozi wa serikali, ndugu zangu na jamaa zangu na vyombo vyote vya ulinzi, napenda niwashukuru sana viongozi wa serikali wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru sana kaka yangu Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa na viongozi wengine wote wa jamii yetu kwa uwepo wenu na kujali sana tukio hili la baraka. Asanteni, asanteni sana. Asante pia naomba ziwaendee wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi yetu, jamii yetu na rasilimali zetu kwa kujali na kuwajibika sana. Uwepo wenu hapa ni kielelezo cha uzalendo uliotukuka. Mimi pamoja na jimbo na waumini wote tunatambua kwamba sisi wa Tanzania, sisi ni watoto wa Tanzania. Tanzania itajengwa na sisi wenyewe. Sisi Tanzania ndiko nyumbani kwetu. Kwa hiyo msitie shaka, msiwe na wasiwasi. Hapa Bunda ni nyumbani kwa kila mmoja. Tunaiahidi serikali yetu ushirikiano kama ilivyo desturi yetu ya Kitanzania na ya Watanzania. Msiwe na wasiwasi, sote ni ndugu. Tanzania ni moja na sote tu wamoja. Asanteni sana kwa kuwa sehemu ya maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Mwisho, kwa mapadri na waumini, napenda niwashukuru kaka na wadogo zangu mapadre wa jimbo letu la Bunda kwa upendo na heshima visivyopimika. Sina shaka kuwa upendo na ushirikiano wetu kama ilivyo jadi na desturi yetu vitachanua zaidi na zaidi ili sote tuwe watakatifu katika pendo.
Ut essemus sancti in caritate. Tunasoma hayo yote katika kitabu cha Efeso sura ya kwanza aya ya 4. Ninawashukuruni na kuwaombea pia waamini wote wa jimbo la Bunda kwa upendo na wema wenu katika maandalizi ya tukio hili na siku hii. Wote mmejitoa sana kwa vile mnaamini kuwa la mgambo likilia basi lina jambo. Mungu awabariki sana katika maandalizi, sala, muda na mali mliyoitolea. Asanteni kwa furaha na mapokezi mazuri hapo jana. Shukrani nyingi pia ziwaende kaka zangu na mapadri na waumini wote wa jimbo kuu la Mwanza na Geita kwa kunitunza katika nyumba zao za kiaskofu na katika nyumba ya askofu mkuu wa Mwanza Kawekamo na ile ya askofu wa Geita pale Geita. Nawashukuruni sana kwa michango yenu, majitoleo yenu na kwa kunisindikiza hadi hapa nyumbani Bunda. Mungu faraja yetu awapoze katika uchovu na majitoleo yenu. Sana mapadri ndugu zangu kwa kutambua kuwa mimi ni ndugu na mimi ni mtoto wenu pia. Asanteni kwa majitoleo yenu. Nilipokuwa katika nyumba ya Baba Askofu Geita na Mwanza, mlinikirimu sana. Mwenyezi Mungu awazidishie zaidi neema na baraka zake katika maisha yenu. Kwa wote hasa wa Bunda nasema asanteni sana. Mwakondia, mwasemezia, mwakola, mwabeja sana. Erokamano hainya, mukore huya.
Basi sote tukiwa na furaha kubwa tumuombe